Vya habari tunaviona kwenye TikTok yetu pia YouTube.
Yeah.
Na pia hata wasanii wengi, wasanii waigizaji wanakuja na support kwenye YouTube, lakini sijafahamu vizuri majina yao vizuri.
Wa, yeah.
Tuendelee.
Yeah, of course, lakini kuna jina la mwisho ambalo ndo litafunga majina yote, lakini majina mengine utaongeza lingine moja.
Nitaongeza mimi jingine moja. La mwisho
Okay, la mwisho huyu anaitwa Hotness WSTV.
Hotness WSTV.
WSTV, yeah, Hotness WSTV.
Hotness TV.
Hotness WSTV.
WSTV. Okay.
Huyu ndo wa mwisho.
Wow. Mimi naomba nimuongeze kidogo.
Eh.
Nani huyu?
Nani? Usimpendelewa Zanzibar.
Babu Edi kutoka UK.
Ah, umetisha. Babu Edi kutoka UK. Bwana, tokea mwanzo ujue nilikuwa nataka nimtaje ujue.
Babu Edi kutoka UK.
Lakini nikaona listi ya Babu Edi itabidi tuitaje listi sasa nyingine upya ambayo nikaona
Sema tuna wadau wetu ambao wakubwa ambao ni viongozi wetu ambayo tukaonao sana.
yeah, wapo.
Tuna Sister Zara kutoka Cape Town.
Yeah.
Sister Zara kutoka Cape Town. Tuna dada yetu Kurusumu yuko from Dubai.
Yeah.
Kurusumu. Tuna ndugu yetu pia anaitwa Azizi Al-Hafsi kutoka Oman. Tuna Ahmed Al-Hafsi kutoka Oman. Tuna nani tena mwingine?
Tuna Aisha vile vile
Aisha from
Iraki.
Iraki. Tuna Mustafa from Bujumbura, Halima,
Tuna wa Bujumbura. Yeah, Halima, alafu tuna Lulu.
Lulu. Dada Lulu, salute dada Lulu.
Osh, Mpumalanga.
Dada Lulu from Dubai.
From Dubai, eh?
Yeah, from Dubai dada Lulu.
Ah.
Dada Lulu hatari. Yaani huyu jina lenyewe linaitwa Lulu.
Huyu Lulu.
Sasa hebu imagine, hebu peleka kwenye Lulu, alafu mweke dada Lulu.
Ah, hello. Ah, jamani.
Yaani hatari.
Lakini hao wote ni wadau wetu ambao watufuatilia, yeah, of course.
Wadau wakubwa sana wanatufuatilia pia kwenye TikTok na YouTube pia. Na pia dada Kusumu ambaye ndio yuko Bonnet na dada Lulu.
Na yeah, close to close ile wanasemaje ile bega kwa bega?
Ngada tu ngada.
Ah, ngada tu ngada, umesikia Babu Seif anaijua huyo. Kwa hiyo dada Lulu na dada Kusumu wapo ngada tu nga.
Ngada.
Alo, sio poa jamani, tunapenda na tunawapenda familia yetu ambao mnatufuatilia.
Basi wakati mimi naendelea kunywa ndoige, mimi naendelea bwana.
Yeah.
Siku nilivyomwona pale Steven Seagal wakati yuko kwenye site ambayo nilikuwa nikijenga nyumba bi mkubwa, mimi kwanza nilishuka kwenye gari kwa hasira. Nikasema huyu mtu vipi, mbona kaja huku kuja kufanya nini huko kwenye site? Sasa bahati nashuka kwenye gari, nikashuka na babu. Babu akaambia bwana, kwa sababu ashaomba msamaha na Medi amemwombea msamaha na wife wako amemwombea msamaha, ni mtu ambaye mstaarabu na nini, msamehe. Steven Seagal pale ulikuja pale kijasho kinakutoka, nakwambia kazi umepiga maana. Basi mimi nikaona bwana nimsamehe. Pale ndo nikaanza kujuana na Steven Seagal, nikamsamehe. Kweli nilivyoondoka sio nilikuwa cha shilingi ngapi siku ya kwanza? Maana ilikuwa sitaki kukupa hela.
Uliniachia 10,000 shillings shuka la Mmasai.
Shuka la Masai. Nikaona kwa kazi alipiga ile kazi, nikampa 10,000 na nikamwambia kuanzia leo nakupa kazi hapa kwenye site ya mama, kila asubuhi ukitoka zako nyumbani airport ufike hapa Viwege.
Yeah. Yeah.
Kazi yako kubwa ilikuwa ni kumwagilizia fensi maji
Kumwaga fence maji,
na usafi wa pale.
usafi wa pale nyumbani.
Kwa hiyo nikawa kila ikifika jioni namclear chakula na nampa shuka la Mnyamwezi. Shuka la Kimasai.
Yeah.
Yaani shuka Kinyamwezi.
Alafu shuka la Kinyamwezi sio la Kimasai. Wanyamwezi zamanini, shuka la Kimasai.
Shuka kama sasa shuka Kinyamwezi.
Alafu unakumbuka mara mwisho sasa ukawa kwamba ile una believe na una trust, unakawa unanichukua Steven Seagal, unani drive from Viwege, kwa sababu mwanzo unajua tulikuwa tunatumia boda boda ya tani na tulikuwa tunapanda mishkaki ina maana, lakini wewe ukasema chosen one Steven Seagal, ukaona niweka kushoto kwenye ndinga letu, au tunakuja hadi nyumbani pale.
Yeah. Ya tani. Yeah.
Tukifika nyumbani unatoa lile shuka la Masai, mimi nikiliweka mfukoni, basi Steven Seagal naona ya kweli life is good, kwa sababu naona huyu jamaa ambaye ndo alikuwa ananitafuta anikate kate miguu au anichinje, na kwa kweli kiundani najua huyu Babu Seif mambo kama hayo anayaweza, kwa sababu
Basi usinitangazie vibaya basi. Hapa kwa social media mwanangu.
Okay. He's a beautiful guy, he's a beautiful, mtu mzuri huyu. Sio mtu mbaya jamani.
Kwa hiyo yani yeah, of course.
Mbaya ukinifanyia ubaya, mbaya ukinifanyia ubaya, mzuri ukinifanyia uzuri, na mimi nakuwa ni mzuri.
Yeah, wewe kweli. Ndio, ndio, ndio.
Unajua mimi naishi unavyotaka wewe, yaani unavyotaka kunipeleka hivi, mimi nitaenda na hivyo hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukinipeleka sivyo unavyotaka wewe, na mimi nakupeleka sivyo unavyotaka mimi.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ndio jinsi nilivyo.
Yaani wewe jinsi ulivyo kwamba yani kama gari kwa gari zimekutana uso kwa uso, kwa hiyo ukiamua kupiga milesi na wewe unapiga milesi vile vile.
Yes, yaani ukijifanya chizi, mimi nakuwa chizi mara mbili yako.
Yeah. Yeah. I know you very well, guy. I know you.
Jamani, mimi bwana, mimi jina langu halisi ambalo linipa marehemu babu yangu Mangushi, mimi naitwa Sefu.
Lakini
Lakini jina halisi nililopewa na babu kipindi cha utoto, yaani cha udogo, wakaniita Sefu.
Chizi. Ah. Mimi kuna siku moja nimekutana na kijana mmoja namuelezea kuhusu wewe, nikamwambia bwana, nikawa na hadithi ya wewe kuhusu wewe. Akasemaje, ah, yule Seif Chizi. Sasa mimi hilo jina nilikuwa sijawahi kulisikia Seif Chizi. Nikamwambia ah, bwana sio Seif Chizi bwana, yule anaitwa Bab Sef. Akasema ah, yule sio Bab Sef, yule anaitwa Seif Chizi.
Hiyo chizi ilitokana na Masai. Siku moja alifanya kupandisha mori.
Okay.
Unajua Masai hao.
Yeah.
Kapandisha mori wenzako anamshika nini, nikamwambia anya mnijui nyinyi kama yeye amepandisha mori na mimi siku nipandisha mori ya Kipemba.
Ah ah.
Nikatoka nikaingia zangu ndani nikachukua bakora mkia taa ule.
Eh.
Toka nao mwanangu pandisha na mimi nikapandisha.
Acha we.
Masai nilimchapa bakora ile Masai, ndio watu wakaanza kumbe huyu jamaa kumbe naye ni chizi huyu.
Ah.
Kwa hiyo ikawa Seif Chizi, Chef Chizi.
Yaani na maana Mmasai umemtandika na mkia wa taa.
Nilimtandika yule Masai mori ulipungua wote uliisha, akakimbia kituo cha polisi.
Du.
Masai huyo.
E bwana, mkia wa taa sinasikia ukitandikwa nao na kuchana ule.
Unachana ule.
Eh?
Hatari ule.
Halo.
Kwa hiyo ndio hivyo tulivyojuana na Steven Seagal bwana, ndio hivyo tulivyojuana mpaka leo tukawa marafiki.
Yeah. Yeah.
Hizi ni wanaziita mbwembwe tunazokiongea tu hapa, lakini pia Steven Seagal ni best sana, na pia baada ya kuja kwenye kukaa naye sana na kupiga naye story na kuanza kunipa lifestyle yake ya maisha alivyokuwepo South Africa, akaanza kunipa story nyingi za kuwa South Africa pia.
Staili. Yeah. Eh. Yeah. Yeah.
Baada ya kunipa hizo story, mimi nikawahi kumwambia Steven Seagal, hizi story unazonipa ni story nzuri. Wakati huo anakwenda zako methadone, anakuja anachukua nyumbani hela, bwana naomba 2000, nampa nauli vile na chakula, na basi tukawa marafiki hivyo, anakuja na shida chakula na njaa na nini na shida hela nampa.
Yeah. Chakula. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila kija na tukikaa na wife anapenda story zake, tunapiga story, anamwaga moto, basi tunafurahi kabisa.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku nikamwambia Steven Seagal, unajua bwana wewe una story nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo hizi story zako kama ni nzuri, unaonaje tuanzishe kipindi cha TikTok kabla hatujaanza kwenye YouTube? Tuanzishe kipindi cha kwenye TikTok ili tuwaelimishe watu wajue maudhui ya hichi kipindi chetu, kwamba tunafundisha watu wasafiri kwenda nje waende vizuri au wasiingie, hata kama wanatoka zao Tanzania kwenda zao South Africa, lengo wajue walichokifuata, sio walichokifuata kwa watu wengine. Kwa sababu unajua watu wengi wa Tanzania tuna kitu kimoja, tunapenda kuiga sana Watanzania.
Yeah, of course. Yeah. Kabisa sana sana.
Watanzania punguzeni kuiga.
Yeah.
Watanzania punguzeni masifa.
Yeah.
Watanzania punguzeni
Kujiproud.
kuji proud, yani kwamba yeye eti mtu akivuta sigara au akivuta bangi anajiona yeye kwamba ameshakuwa, amejiona kwamba yeye ndo enough enough, yani hakuna mtu mwingine.
Yeah, kwamba Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Ushaona? Na kati kumbe kitu hicho sicho, unajaribia katika maisha yako ukianza kwa wengine.
Sasa sicho
Na watu wengi sana wanaharibika katika siku za sikukuu, siku za beaches, siku za mwaka mpya.
Yeah. Kwenda bichi, klabu. Yeah.
Mwaka mpya tuna watu ambao tutawapokea walevi, tutapokea watu wengine waraibu wa madawa ya kulevya ndani ya mwaka mpya.
Eh. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unajua vitu vingi vinatokea kwenye mwaka mpya, vinatokea kwenye sikukuu, watu ndio wanajaribu kunywa pombe, wanajaribu kuingia kwenye madawa ya kulevya, wanajaribu kuingia kwenye kuvuta bangi, siku hizo ambazo za sherehe, siku za mwaka mpya, siku za sherehe zozote yani hivyo.
Yeah. Yeah. Of course.
Kwa hiyo Watanzania wengi tunapenda kuiga. Tunamwona kama Steven Seagal anavuta bangi, basi mimi nijaribu kuvuta bangi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Mimi nimetembea na vuta bangi wengi sana, nimetembea na vuta unga wengi, nimetembea pia na walevi wengi, lakini sijawahi hata siku moja kujaribu kuvuta hata sigara.
Na walevi. Eh. Hata sigara huijui.
Na mimi nilikuwa na dread mpaka mgongoni, nilikuwa na rasta kipindi hicho na dread, lakini sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi Hata mirungi mpaka leo hii sijawahi katika maisha yangu.
Ndiyo, ndiyo. Ndio, ndio, ndio.
Ulevi wa aina yoyote katika maisha yangu, katika huu mdomo haujawahi kupita. Huwezi kunishawishi kipumbavu, huwezi kunishawishi kijinga kwamba hivi na hivi. Never, never, never. Huwezi kunishawishi.
Ya, ya.
Tatizo la Tanzania wengi tunapenda kuiga na yani kusema yani kwamba kuiga na pia na yani sifa, yani ile kwamba mtu fulani aonekane, yani anavuta bangi ana nini mbele za watu, anavuta sigara, anajisikia ile anapita ile anajiona.
Ya, ya. Sifa. Ya, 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 ya. Aonekane kwamba mbele za watu. Ya. Ya, sometimes sigara yenyewe anayovuta hata aoni ile, yani ile jinsi gani au inamsaidia nini, ila isipokuwa tu ili mradi jamii muone kwamba yeye anavuta sigara. Lakini vile vile tulikuwa tunapenda sana kuwagea warning wale ambao wanaofanya vitu kwa kuiga. Kwa kweli sio kitu kizuri. Tazama kama watu wanavyopitia. Kwa mfano kama jana tulipata mdau katika TikTok live ambaye aliuliza maswali mengi, ilikuwepo swali moja linalohusiana na vijana.
Anaitwa nani kama unakumbuka jina lake?
Huyu alikuwa anaitwa bwana, alikuwa anaitwa nani huyu? Dahalo, so I'm so sorry.
Basi tuendelee mbele.
Yeah, kwa kweli aliuliza maswali ambayo ni muhimu, afu mimi nilipenda sana kwa sababu yale maswali na yenyewe yanakuwa ni fundisho kwa jamii. Na maswali yake yote nimeyakumbuka, lakini vile hata jina lake naona nitalikumbuka, ila sema kwa sababu ghafla. Yule kwanza, swali la kwanza aliuliza kwamba Steven Seagal, mimi nasikia vijana wengi ambao katika umri mdogo wakiwa wanatoka hapa Tanzania wanakopeshiwa watumiaji wa madawa ya kulevya. Ni kipi kinachowapelekea wao wanapofika South Africa wanageuka kuwa watumiaji wa madawa ya kulevya? Aliuliza swali hilo kwanza. Lakini mimi kama Steven Seagal nilitoa yale ambayo niliyoyapitia na niliyoyaona, ni kwamba hilo swali linajibika hivi. Yaani kwamba sio kwa mimi, maana mimi sijaingia kistaili hiyo, lakini na wengi wanaingia kistaili mbadala wa staili niloingia mimi. Ina maana nikamwelezea kwamba vijana wengi wanapoingia South Africa wanajikuta kwamba okay, wanaishi maisha yale ambayo kwa mfano mimi nimekuta Babu Seif wewe, nimekuta South Africa, wewe kidogo ni mwenyeji, lakini wewe sio mtumiaji madawa ya kulevya. Mimi ninapofika kule Babu Seif unaniona Steven Seagal huyu mimi ni mtu wa mtaani kwangu. Unanipa go ahead, unanikaribisha, tunaishi maisha, naanza kuzoea maisha yale ya South Africa. Lakini vile vile South Africa unajua kuna vishawishi vingi, kwa mfano kama watoto wa kike wanajirahisisha kiuwepesi sana. Yaani South Africa unapomtaka mtoto wa kike haina haja paka sijui uombe namba za simu, sijui paka umshike mkono, sijui ukamnunulia chips kuku. No, kwa South Africa yani wewe ukimtaka mtoto wa kike unashika mkono tu, na hicho ndo kinachowapelekea vijana wengi wanaingia kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu unakuta anakuwa sasa yeye anapata ile diet, kwa sababu South Africa kuhusu chakula ni kitu ambacho simple sana kwa mtu ambaye ana fedha na mtu asiyekuwa na fedha. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba ameshapata ile afya, ana nguvu, na vile vile sasa siku ambayo anakutana na mwanamke unakuta kwamba anachukua muda mfupi sana kufika kileleni, anakuwa yani lile tendo la ndoa anapolifanya unakuta yeye matarajio yake na malengo yake ni kwamba afanye ile tendo la ndoa kwa muda mrefu, lakini anajikuta kwamba alifanye kwa muda mrefu, analifanya kwa muda mfupi. Kwa hiyo kutokana watumiaji wa madawa ya kulevya huwa hawana siri, huwa wanasemaga endapo wakikutana na wanawake wanasemaga kwamba huwa wanakaa masaa mengi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wale vijana nao ndio wanakuja ki lifestyle, wanakuja kistaili hiyo, ndio wanavyoingia kwenye madawa ya kulevya. Unakuta mtu yani ukiangalia ni bado mdogo sana, lakini siku mmekaa kama kipindi hicho mimi mwenyewe natumia madawa ya kulevya, utakuta anakuja dogo tu mdogo tu, anahitaji na yeye kununua kete ambayo kete ndo ya madawa ya kulevya. Jamani, mimi leo nina mwanamke wangu, kwa hiyo naombeni na mimi kete moja nikavute. Sisi wakati mwingine huwa haturuhusu. Unajua sisi tulishapotea, lakini tulikuwa hatupendi wenzetu wapotee. Kwa hiyo unamwambia kwamba dogo, hata no, usifanye hivi, usichukue madawa ya kulevya. Sasa dogo yeye kwa sababu ana fedha, anaforce kwamba anatumia kwa siku moja tu, ina maana kesho yeye hatotumia, lakini hajui kwamba once unavyotumia mara moja inahusika na mara ya pili pia utakuja kutumia, kwa sababu unapotumia mara moja unatumia pasipokuwa na kipimo, na hata kukiwa na kipimo Vile vile yale madawa yanakokuwa yanaenda nachafua damu yako, system ya damu inaenda inachafuka mwilini na kusafishika kwake inakuwa ni vigumu, na mpaka uwe kweli serious uende hospitali ukawekewe drip za maji, at least unaweza ukapata nafuu. Lakini sasa utaangalia, je, ule muda wa kuwekewa drip za maji, je, wapi utakapokula? Na wewe unahitaji fedha, unahitaji ugali moto. Kwa hiyo inakukuta kwamba unavuta madawa kwa sababu ya kwenda kumsacrifice mwanamke au kufanya tendo la ndoa ambalo nia na malengo yako kwamba uchukue muda mrefu, umeona eh? Yaani tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kwamba unataka kumkomoa mwanamke, lakini kumbe kinyume chake pale mwanamke haumkomoi, isipokuwa wewe unadumbukia kwenye shimo. Yaani kwa lugha nyingine tunasema kwamba unaliwasha gari, na gari ukishaliwasha ndo kama hivyo ndo limewaka.
Ndio limewaka. Labda tuweke sawa hapo Steven Siga kitu kimoja.
Yeah.
Lengo na madhumuni kuanzisha sisi kipindi chetu cha maisha ughaibuni, ndio nilikuwa naelezea wadau wangu kwamba lengo, mimi na Steven Siga tulikaa chini na tukiwa na waifu na tukiwa na jamaa mmoja akiitwa Faisal, Faisal Toto,
Yeah. Yeah. Faisal ya. Faisal Toto ya unamwitaga shemeji mwenyewe.
shemeji ya.
Eh.
Tulikaa tukajadili kwa sababu bwana Steven Siga, kwa historia yako, kwa maswaibu uliopita, tukianzisha hichi kipindi cha maisha haya kitaelimisha watu wengi wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania pia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilionaje swali tukaanza kufanya hicho kipindi, na sio mara moja, nilikwambia mara kibao, mara nyingi sana.
Au umeniambia mara nyingi sana. Mm.
Tena tuzingua mara nyingi pia kwa tunamwambia, lakini siku hiyo ilikuwa kama hatima, nikamchukua video ndogo fupi kama ya dakika 30 nyingi.
30. 30 nyingi eh?
Ilikuwa dakika chache tu.
Mm. Tena tulikuwa mimi na wewe na yule jamaa na Bi Mariam. Yule jamaa lugha ya kipindi chetu maisha ya ughaibuni.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Faisal Fate, mimi napenda kumuita Fei Toto, yaani shemeji yangu Toto ya Zenji hiyo.
Faisal Fei Toto. Yeah. Yeah.
Basi Faisal nikamrekodi. Baada ya kumrekodi Steven Siga video yake ya kwanza, shooting ya kwanza, tukasema je, tukianza kurusha kwenye kipindi chetu cha TikTok tuandike maudhui gani ili watu wakielewe.
Mm.
Tulikaa tujadili pale ile swala, lakini Faisal akasema BAB Seif, mimi naona bora hichi kipindi tukiite Maisha ya Ughaibuni.
Yeah. Yeah, of course.
Nikamwambia Maisha ya Ughaibuni kita trend. Akasema kita trend kwa sababu huyu ametoka Tanzania kwenda nje, basi tuite Maisha ya Ughaibuni.
Yeah, of course. Yeah.
Nikasema sawa, fine, tukiite iko kipindi cha Maisha ya Ughaibuni.
No.
Na kwa ndio episode yangu ya kwanza nikaandika Maisha ya Ughaibuni na Steven Siga.
Yeah, of course.
Umeona? Tukakiandika tukakirusha kwenye TikTok na kweli kikakubalika. Kwa hiyo ndio jinsi tulivyoanza na Siga kwamba kipindi chetu ni kwa ajili ya kuelimisha Watanzania na sio kwa Watanzania, ili kuacha na masuala madawa ya kulevya, ili kuachana na masuala ya pombe, ili kuachana na masuala mengine ya wizi, bangi, kila aina ya uraibu zote mbaya ambazo zisompendeza mzazi au zisompendeza Mungu.
Yeah. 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 Aya, bange, wizi, ya. Yaani tabia zote mbaya yani. Yeah. Kabisa.
Hizo tunataka sisi japo hatutoweza kufika lengo kubwa la nini, lakini nyinyi wadau ndio mnaweza mkalifikisha lengo letu kubwa, vipindi vyetu kuvirusha kwa watu wengine ili vifike mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na lengo letu kuu ni kwamba tunahitaji pia kuwa na brand ambayo brand yetu hiyo kubwa, at least hata tupate channel yoyote kutoka kwenye vituo vyetu vya media kama vile Azam au vile pia Clouds au vile Wasafi, Wasafi FM au Wasafi TV.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunahitaji pia support zenu pia Wasafi TV, tunahitaji pia support zenu pia Clouds, tunahitaji pia support kubwa sana kwa Azam TV pia, at least tukapata kipindi kutoka kwenye channel mojawapo, basi sisi tuko tayari kufanya nao kazi ili kuanza kurusha vipindi vyetu vya maisha ughaibuni ili kuwafundisha Watanzania ili wawe na maisha ambayo yalikuwa ni yanayompendeza Mungu.
Yeah. Yeah.
Na kipindi chetu hiki Steven Siga kingekuwa ni kipindi ambacho sio cha maisha ya ughaibuni, labda kipindi cha masuala
Yeah. Yeah, X.
ya mambo, acha X. Mbona umeenda mbali sana huko Steven Siga? Yaani kipindi kingekuwa kina mambo ya maudhui mengine ambayo yasiyompendeza kijamii, naona kipindi chetu kinge trend zaidi.
Kinge trend zaidi haya.
Yaani kingekuwa kina masuala kama unayosema wewe au masuala ya Kuvaa yani si nisemeje, yani mambo ya uhuni uhuni, yani usela usela ni kingeenda viral zaidi, kinge trend ya.
Yeah. Yeah. Yani uni ule usela usela yani. King. Yeah, King and the viral.
Lakini kwa sababu kwenye maisha ya ughaibuni mtu anakiona bullshit, cha nini kipindi?
Okay, safi. Na bullshit. Lakini ndo kipindi
Au kingekuwa labda kipindi cha misimisi hivi watu wanapita pita na vinguo vichupi, basi kipindi chetu kingekuwa, au mamodo, basi ingekuwa kipindi chetu kingekuwa nini.
ndio. Ya, like
Lakini kwa sababu kipindi chetu ambacho kinaelezea masuala ya uraibu wa madawa ya kulevya na tunapingana na watu ambao wanauza madawa ya kulevya pia, kwa hiyo lazima tutapigwa vita ndugu yangu.
ya. Ya. Ya, kupigwa vita tutapigwa, lakini tunaamini kwamba wadau wetu wanaotusimamia na vile vile Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasimama pale ambapo kwenye haki, lakini vile vile sisi tusiruzi hope, kwa sababu ndio tutapigwa vita, lakini madawa ya kulevya ukiangalia sio mazuri, kutokana na kwamba mimi yanawahadisia yote yote yalikuwa yananikuta nikiwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa kweli inasikitisha sana, na nina stori nyingi ambazo yani nikihadisia nyingine zinasikitisha vibaya sana, na huwa kila siku ninavyozidi kukaa hivi zinazidi kufumuka tu. Lakini sasa najiuliza mimi nilimfanyia kitu gani Mwenyezi Mungu mpaka nikawa na survive? Unajua, unaweza ukaangalia jinsi nilivyo Babu Seif.
Mimi bwana, kuna story moja fupi na rafiki yangu mmoja anaitwa Ahmed.
Ahmed, ya.
Ahmed bwana alikuwa ni sio Mtanzania tena, alienda nchi za nje akawa sio Mtanzania.
Ya.
Alioa mke kule na bahati mbaya alikuja akaoa mke Tanzania. Lakini huyo mke alikuja kuoa Tanzania alikuwa ni mke ambaye anajihusisha masuala ya madawa ya kulevya, alikuwa ni mtu ambaye ni doni.
Okay.
Kumbe kaida yake kwamba anatafuta vijana nchi za nje, anawarubuni, anakuja anamuoa, akimuoa huwa anawapa mabegi.
Okay.
Begi lile anakuwa anaweka cocaine.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa mtu hajui, kama vile mtu akiwa na mumewe anambadilishia begi, ambaye mume wangu begi hapa zuri, chukua ile, anampa begi, kumbe ile begi lina madawa ya kulevya.
Lina madawa ya kulevya. Ya.
Ushanifahamu?
Ya.
Kwa ndipo alipofanyiwa ndugu yangu anaitwa Ahmed, ambao mpaka leo yuko jela ya hii ya Keko.
Ya. Okay, ya Keko yupo mpaka leo.
Keko pale yuko jamaa anaitwa Ahmed mpaka leo, toka enzi ya Kikwete
Acha we.
mpaka leo yuko pale.
Ah?
Na yeye sio kwamba alipitisha unga airport, mwanamke wake ndio alimwekea mama dawa ya kulevya. Sasa kuna muda aliambiwa apite pale airport, ule muda apite pale airport ambao atakuwa apite na watu walikuwa wanapita ni wengi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pale ule muda hakupita kwa sababu sajua yuko okay. Kwa ule muda ya kupita, alipita muda alichelewa, baada ya kuchelewa kuingia pale kuangalia kwa utabana na mzigo.
Ya.
Jamaa ile akatala kata kata. Huu mzigo upo, aligombana nao mpaka mwisho wa siku, toa nguo zote hakuna.
Kwa sababu afahamu.
Kuja kuangalia kumbe ile begi limewekwa, yani kwenye ile begi kwa plastiki ya ndani kwa chini yani.
Ndio. Kwa chini ile yani wameshonea yani.
Ameshonea yani.
I say.
Umeona? Kwa hiyo mpaka leo yuko hapo Keko.
Da, inasikitisha sana unajua.
Yuko Keko mpaka leo, yani hajatoka.
Yaani kwa kweli inasikitisha unajua.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaweza wakakurubuni pia.
Ah, lo.
Jamani, mnaokaa kwa nchi za nje, wanawake wako ambao wanakuja kuwachukua nyinyi huko pia tunafundisha, kwa sababu hiyo issue imetokea kwa ndugu yangu ambaye alikuwa anaishi nje, akapata mwanamke Tanzania, kuja kuishi naye Tanzania, kuja kumuoa, wakati anaorudi kwenda nje alimwekea madawa bila kujua, na alikuwa anataka kusafiri.
Yeah. Yeah.
Kumbe mwanamke ndio alikuwa kaida yake hiyo, anaolewa siku mbili tatu miezi, akipiga mshindo anaachana naye mwanaume, anaolewa na mwanaume mwingine. Ndio stali yake ya kufanya hiyo issue.
Da.
Na huyo mwanamke yuko Tanga.
Da.
Huyo mwanamke yuko Tanga, yuko Tanga.
Yuko Tanga. I say.
Kwa hiyo huyo mwanamke yuko Tanga ambao ndo anafanya hiyo issue. Kwa hiyo mjihadhari pia ndugu zetu ambao mlikopo nchi za nje, hao wanawake wapo wana pesa kweli, wanajifanya wanakurubuni kwa vyovyote. Ukija Tanzania, ukija ukimuoa, ukiondoka unaondoka na mzigo.
I say.
Kwa hiyo unaweza kuta bahati yako ikawa sio nzuri, ukakamatwa kama ndugu yetu Ahmed yuko mpaka leo yuko hapo.
Da, I say.
Yuko hapo anapaita Keko.
Keko.
Kwa hiyo take care sana. Kwa hiyo hichi ni kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni.
Yeah. Yeah.
Tunakiomba tupate channel ambayo kama tulivyozungumza, tupate watu wafuasi wengi, na pia bila kusahau bwana, msichone kama hivi tunashindwa kurusha vipindi vyetu.
Yeah.
Sisi tunatumia ni simu, hatuna laptop, hatuna kamera, hatuna chochote.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia kwa kutupa kamera, tutashukuru pia.
Au laptop.
Na kama mtu atapata kutusaidia kutupa laptop, Itakuwa ni vizuri, kwa sababu tunashindwa kurekodi kwa muda mrefu na tunashindwa kurusha vipindi kwa muda mrefu, kwa sababu tunarekodi kwa simu ndani ya dakika 40 tumemaliza. Lakini live tungekuwa tuna kamera, tuna laptop yetu, kwa hiyo tukitoka kurekodi kama au Steven Seagal tunaweza tukamrekodi kipindi cha wiki mbili nzima kwa siku moja.
Yeah, of course.
Lakini leo tunashindwa, tunarekodi ndani ya dakika 40 tunamaliza.
Yeah.
Tunarekodi Kingo ndani ya dakika 40 tunamaliza. Tunarekodi kipindi cha dakika 40 cha Dada Kalei tunamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa vipindi vidogo vifupi.
Video vifupi, yeah.
Kwa hiyo tunaomba kama tuna wadau ambao mnaweza mkatusapoti pia kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni.
Yeah.
Tunajua pia nyinyi ni wadau wetu wakubwa, kama mtaweza kutusaidia kamera, mnaweza mkatusaidia laptop kwa ajili ya kufanya editing na nini, kwa sababu sisi sasa hivi editing tunafanya kwenye simu na pia tunarekodi kwenye simu pia.
Yeah. Kwenye simu ya.
Kwa hiyo tukipata kamera, tukipata na laptop itakuwa ni vizuri sana kwa wadau wetu, labda wasi labda si Siga, kwa sababu ndio kipindi chetu hichi.
Yeah. Unajua nini kitu kimoja, unajua naguswa kutoka moyoni kwanza kutokana na jinsi huyu mwamba BAB SEIF jinsi alivyojitolea. Unajua mwamba kwa kweli kajitolea, na kujitolea kwake kwa kweli anavyoongea hivi mimi inanigusa sana, kwa wale watu ambao wana uwezo wakafanya kama yeye anavyosuggest kwamba endapo mtu atakuwa na uwezo wa kutusapoti at least hata vifaa vya kufanyia kazi itakuwa very much more, na mtampa mwamba yani power, yani kumsupport yeye, na vile vile mnatusapoti sisi kipindi chetu, kwa sababu kipindi chetu sio faida kwa mwamba, ila ni faida kwa jamii yetu na faida kwa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile nje ya nchi pia elimu watu mbalimbali wanapata kupitia vipindi vyetu. Kwa hiyo nilikuwa napenda nyinyi wadau ambao kwa kweli mpaka hivi sasa sijamuona mtu ambaye amemsapoti BAB SEIF kwa ili alolifanya, isipokuwa wapo ambao wanamsapoti kupitia kauli. Sasa unajua kauli huwa zinasikilizwa, zinaingia kwenye akili, lakini zinatoka. Lakini endapo wewe utakuwa na uwezo wa kuchangia vitu alivyovimention kama vile laptop, kamera, itakuwa ni vizuri sana kuikuza brand yetu, kukuza kipindi chetu, ili kwa sababu vipindi viwe endelevu na viwe katika hali ya kueleweka, kwa sababu kama sasa hivi kama alivyoelezea dakika 40 dakika 30 mtu unakuwa utambui, alafu simu inakuwa inajaa. Kwa hiyo nyinyi wadau, kwa kweli mimi nilikuwa nawaomba, hata kama mlikuwa bado hamjaliona hilo, hebu oneni mambo aliyofanya BAB SEIF. BAB SEIF hivi sasa amefanya kwamba Steven Seagal, unajua kuna wakati mwingine huwa nawaza kwamba maybe mimi ningekuwa sasa hivi ningekuwa sipo duniani, labda wewe ungekosa kufikiria kunifanya mimi kuwa katika vipindi kama hivi, kwa sababu vile vile umenirekebisha tabia. Kwanza nilikuwa sikuelewi, sikusikii, na vile vile wewe ulikuwa unanifuatilia mimi kama mwanao ni Ubaidi, lakini umenionya sana, umenigea most warning kwamba Steven Seagal, acha pombe, acha wizi, acha utumiaji wa madawa ya kulevya, na umenisimamia. Yani kwa kweli hadi niliona kwamba wewe ni mtu ambaye unastahili, na nilikusikiliza kwa sababu niliona hivi yule kwa nini anapoteza muda wake kwa kunihusia hivi. Kwa hiyo mwamba huyu hapa kwa kweli anahitaji support kubwa sana, yani ya kumsupport, na sio tu unamsupport kwa maneno. Kwa kweli kwa maneno mimi ninavyoona utaongea tu kwamba kama mimi ninavyoongea, lakini mimi mwenyewe nakijua ambacho nitakuja kukifanya mbele, ila isipokuwa endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya mambo yatakuwa mazuri. Lakini nyinyi ambao mko vizuri, mpo juu, mimi nilikuwa naomba support yenu jamani, kwa kweli mtu support, mtu support, kwa sababu hii ni kwa ajili ya jamii na sisi
Na pia labda tusapoti pia hata kwenye matangazo. Matangazo sisi kidogo tunaweza kupata hela pia, kama mtu mnaweza mkamna matangazo yenu, basi hata tunaweza kuweka kwenye channel yetu ya YouTube, tukakata kipande chetu cha video kidogo cha Steven Seagal tukakiingiza tangazo lako, hata kwenye TikTok pia. Yani matangazo tunahitaji sana matangazo ili tupate hela kwa ajili ya kufanya vitu, kwa sababu hawa kila akija ndugu zangu wengine kuja kurekodi lazima umpe nauli ya kuja, umpe nauli, umpe pesa ya kuondoka nayo.
yeah. Yeah. Yeah.
Unajikuta bado mimi mwenyewe natoa mfukoni, natoa kwa ajili ya kuwapa masela washikaji kupiga nao story support, yani
Yeah. Support yani. Ili mradi mtu asije akaona yeye nimetoka sehemu fulani hadi sehemu fulani alafu narudi nikiwa sina kitu.
sina kitu ya
Kwa kweli BAB SEIF anajitahidi kwa kulifanya hilo, huwa anajitolea, na mimi mwenyewe nimeshuhudia na nimefurahi kwa sababu mtu unampa matumaini. Hata mimi leo Steven Seagal nitoke hapa airport nielekee Chalinze au nielekee Masaki alafu nirudi mtupu, kwa kweli sitorudi tena.
mtupu.
Lakini kwa anavyofanya mwamba kwa kweli Ni kitu ambacho anajitolea, lakini vile vile ningependa kurudia tena, wadau na kuombeni mumsapoti Babu Seif kwa sababu yeye anahitaji sapoti pia, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya kitu yeye kama yeye, au wenyewe Waswahili wanakuambia kidole kimoja hakiwezi kikavunja chawa. Kwa hiyo nyinyi wadau mnaweza mkatusapoti na sisi tutashukuru sana, lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atawawekea wepesi katika maisha yenu, kwa sababu unapotoa vile vile kumbuka kwamba Mungu naye anakuona, na vile vile sisi tunapofurahi na wewe mambo yako yananyooka. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi naona Steven Seagal kwa leo tuishie hapa.
yeah.
Tuishie hapa kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tutakuja tena episode za Steven Seagal. Tutajua na Seagal anataka kuja story yake ile ya kuvunjika meno. Watu wengi hawajasikia story, lakini story ipo, lakini tutairudia tena kwa niaba ya wasikilizaji wengine kuja kuona Steven Seagal meno alivunjikaje, ilikuwaje mpaka hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tufuatilieni, tutarudia tena story hiyo.
Kwa hiyo ile story tutarudia tena. Okay, no problem, no problem.
Sawa? Kwa hiyo tutarudia tena story ya Steven Seagal na pia atatupa vionjo kidogo vya ndani ya South Africa ambapo kuna vingine alivisahau lakini amevikumbuka baada ya story kuisha.
Yeah, of course, yeah. Yeah. Baada ya story kuisha. Yeah.
Kwa hiyo tutakuja kwa viadisia navyo vipande ambavyo alivyovisahau Steven Seagal vya ndani ya South Africa vilivyokuwepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alamsik wanasema Waarabu muda umetaradad.
Of course. Muda umetaradad. Muda umetaradad. Kwa hiyo together tuko pamoja sana.
Muda umetaradad. Chao. Alamsik.
Ah.